Niliwaambia umaskini ni kitu mbaya sana, mkasema nimewaita maskini.
So ladies and gentlemen, Esther Musila anaongelelea the Russian guy na the girls wenye walifanyiwa hiyo kitu. But honestly, what I can say, mimi sitaki kuwa judge, but huyo mwanaume ni kama alikuwa anatumia vitu zake. Hiyo sio mambo na umaskini. Juu hapo kila mtu alikuwa anajilipia fare. Alafu pia si kuna huyu madam mwenye alikuwa amewekewa biashara na bwanake, huyo bado ni maskini. Na pia kuna mwenye alichukua gari yake akaenda nayo huko, pia huyo ni maskini. So it's not about umaskini aki Esther Musila woye.
Mumeona? Si mmejionea? Mtu akiambiwa hi, anaona ameshafika Ulaya. Utajiri inaanzianga hapa kwa akili. Ukiangalia kila kitu kwa maisha yako bila kufikiria, hapo ndio utafika.
Imagine kama Esther Musila angenaswa. Sahii angekuwa anaongea hivyo vile anaongea akiwoye. Na huyo mwanaume ukiangalia alikuwa anatumia vitu zake, sio kawaida. Sasa Esther Musila, umaskini umetoka wapi shwari? Ehe, hebu endelea.
Kila mtu kwa barabara, hi hi, alafu ukifika unapewa glasi ya maji, alafu mnataka kuniambia hiyo sio umaskini ya akili, eh? Yaani mkiona tu msungu mumeona mmefika Ulaya. Hata wengine
Ai, kwani na yeye Esther Musila alikuwa anataka wapewe pizza ama alikuwa anataka wapewe nini? Si maybe walikuwa wanakula mpaka mapiza, alafu huyo mzungu anakataa kwa rekodi. Ai, we.
wenyu mmeshaanza kupangia harusi. Niliwaambia umaskini ni kitu mbaya sana. Mimi kwa hii maisha, kama kuna kitu naogopa, hata si ugonjwa, umaskini, kwa sababu umaskini itakufanya ufanye the most desperate things utawahi amini. Na sasa mumejionea, eh? Na macho yenyu hivi. Hii ni aibu gani kweli? Na vile hapa mmekuwa mkituambia sisi ni wazee, si basi wacha tukae na uzee wetu, lakini tuko na heshima jamani, eh?
We. So team The Ivano, mnaweza ambia aje Esther Musila? Hebu kila mtu a comment hapo. Unajua wewe unaongea hivyo juu haukufikiwa, ungeitikia tu. Juu ai, it is not normal, sio kawaida.
Nikipita huko kwa barabara naheshimika. Sasa wewe niambie, imagine kama huyo ni sister yako, ni mama yako, ni mtoto wako, hiyo ni aibu gani? Na mnataka hapa kutuambia vile tutaishi maisha yetu. Hivyo ndio mnaishingi? Mkiambiwa tu hi, hi, you look nice, mmeshakimbia. Inafaa mjiangalie sana, mjiangalie sana, na mtu ajidhamini. Self-respect is very important. Now look at those innocent people, Who fell into the hands of this man innocently. Na sasa mlifanya hizo vitu mkifikiri hamtaijulikana. Ona vile mmeanikwa. Si afadhali
We Esther Musila, usiongee vibaya, hata we hujui vile bwanako anakucheza huko nje. Anakucheza na tudemu, lazima asikie utamu wa tudemu. Ah, kwenda huko.
Mimi Esther Musila nishatangaza kila mahali, mmejua, eh? Mimi sina aibu, hata nikiwa mzee, hata nikiwa bwana yangu ni younger than me, lakini ni mtu anaheshimika. Sasa huyo Mrasha, mlikuwa mnafikiri mtaolewa wangapi nyinyi? Jamani wanawake, kuweni na heshima, mnatuaibisha jamani,
We Esther Musila, achana na watu bana.
Msiwe hivyo. Nyinyi hizi standards zenyu kuwa kumbe mnatusetianga tu hapa kwa mtandao, mkiwa huku nje ni kitu ingine.
We, hebu tuone Wakenya. Wakenya najua wacheleangwi. We, huyu anasema hiyo jicho iko karibu kufungana. Kwani uko na mbwe? Guys, mbwe ni hizo nywele za white. Aya, honestly, this is not about poverty. Yeah, si ndio nimemwambia juu mpaka kuna huyo dem mwenye alienda na gari yake huko. For the first time nimekuangalia keenly. Wewe hange kuona. Kweli mwenye alikuwa amekaa vizuri. Umaskini si kupenda ya watu. Exactly. Sometimes when you listen some advice without putting negative feelings, you can get hidden knowledge. Hata mwenye alikuwa na gari bado ni maskini, si ndio nashindwa? Let me tell you, no one was born to choose to be poor or rich. But what I know, mama, no one can choose, we will be equal. Yeah, ni wakati wa Mungu unakuanga, ukifika unabarikiwa, ukifika hatuwezi barikiwa sisi wote at the same time. But kuna wale walijidrive mpaka huko Esther. For me, umesema ukweli, poverty mindset inaua, but self love is power. What is your net worth? A cup of water, not even a glass. Aki kweli hapo umeongea. Kweli akili ni kitu mzuri. Self-respect is my first priority. Thank God hiyo kidogo napata na mshukuru. What if you try looking at it on a spiritual way? I hate poverty too. I don't like easy wealth. I work hard day and night to fund my life and I love it. Enyewe umaskini ni kitu mbaya, alafu tamaa ya pesa ya watu. Let's learn to be contented with what we have as we work hard for what we don't have. Walai, ningekuwa karibu na wewe ningekupea soda. That's a pure truth, mama. Kama maki uko mrembo walai, anyway you are my mentor. Tell them dear, wako huku wakikutusi, you are very presentable queen. Ndio maana uliona jua wa kwanza, respect. Very true. Poverty is worst thing in this world. Leo nayo umeongea ukweli. Desperation honey. Leo nayo umeongea kitu ina make sense. Leo nayo nimeungana na wewe, advice ni ya maana walai. Mtu akikusikiza bila hard feelings hata pick some points kutoka kwako. Na kupenda unaongeanga ukweli, some might not understand. Because tomorrow we never know, even our great generation. Acha nitafute pesa zangu. True, I hate poverty.
Hawasikii, acha niendelee na kuosha choo nipate pesa, siwezi taka kuwa desperate hivyo. Umenifunza kitu mami, love you sana. My Kikamba is not good, follow me please. I hate poverty with my everything. Ukweli kabisa. True mama, umaskini ni kitu mbaya sana, very sad. Tell them dear, wako tu hapa wanakusikia. So watu wangu, acheni tumalizie hapo, na sijui maoni yako ni gani. Let me know what you think about that video yenye ina trend. Yeah.